Ni katika chumba cha upasuaji, ukimya umetawala, mwanga unaofifia na mziki wa pop kwa mbali. Hapa ndipo unapofanyika upasuaji wa watoto waliozaliwa na dosari katika njia ya haja kubwa, ndogo na mfumo wa uzazi.
Na tunaendelea na upasuaji mkubwa, upasuaji maalum kwa watoto.
Hii ni katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto kutoka taasisi ya Mending Kids ya nchini Marekani wakiongozwa na Profesa Jason Frisher wanaendesha kambi ya upasuaji wa watoto hao.
We have new total here and
Kwa kipindi cha siku 7, madaktari hao walishirikiana na madaktari wazawa kutoka hospitali ya Bugando wamewafanyia upasuaji wa kutengeneza njia hizo kwa watoto 24. Na hapa mkurugenzi mkuu wa Bugando Fabian Massaga anaeleza.
Tunaendelea na upasuaji mkubwa kwa watoto wachanga. Ni matatizo gani? Sehemu kubwa ni matatizo ya watoto wachanga waliozaliwa wakiwa hawana sehemu ya haja kubwa au haja ndogo. Wengi wao ni matatizo hayo. Na leo hapa kuna mtoto ambaye hapana matatizo yote hayo mawili. Ana matatizo kwenye sehemu ya haja kubwa hakuwa nayo, lakini pia upande wa sehemu wa haja ndogo amefanyiwa upasuaji mkubwa na upasuaji umeenda vizuri. Lakini kuna wengine ambao wamefanyiwa upasuaji wa njia ya utumbo, wanazaliwa wakiwa na changamoto kwenye utumbo, hawawezi kupata choo. Mpaka sasa hivi tumefanya upasuaji kwa watoto 24, na kati ya watoto 24 watoto watano wamefanyiwa upasuaji ni mkubwa ambao ulikuwa hujawahi kufanyika hapa Bugando. Kuna watoto wawili wamefanyiwa upasuaji huu kutoka Kenya, lakini kuna watoto wengine wawili kutoka Somalia wamefanyiwa upasuaji huu mkubwa katika hospitali yetu. Madaktari bingwa wa Bugando wataendelea kufanya huu upasuaji kwa sababu tayari kwa sasa hivi wameshapata ujuzi na utaalamu, lakini pia vifaa ambavyo tumepokea kutoka kwa hao wenzetu vinaendelea kubaki hapa.
Tatizo hili ni kubwa hasa hasa katika kanda ya Ziwa. Kwa wiki tunapokea watoto wapatao wawili mpaka watatu wenye hiyo shida ya njia ya haja kubwa. Unaweza ukapiga mahesabu kwa mwaka ni watoto wangapi. Na tatizo hili halijafahamika chanzo chake rasmi hakifahamiki, na hamna utafiti ambao umefanyika wa kudhihirisha au kutafuta chanzo cha tatizo hili.
Je, ni ipi kauli ya Profesa Jason Frisher kuhusiana na upasuaji huo?
We have made great friendships. We have worked with great surgeons, great nurses, great technicians. But what I've seen happen over the course of this time is the quality of care that Bugando Medical Center is giving to their patients has risen drastically. And it is a great pleasure and excitement for me to watch and see that happen. The care that the children that we see Bugando Medical Center providing to the patients here is exponentially better than it was years past, and it is elite in the care that they are giving to their patients. And I was very excited to see that. And on behalf of Mending Kids and Cincinnati Children's Team, we are really privileged and honored to be part of the growth that you've grown here and developed over the course of the years. So congratulations.
Nao baadhi ya wazazi wa watoto walionufaika na upasuaji huo wakaeleza wanavyojisikia baada ya vichanga wao kupatiwa matibabu hayo.
Mimi kwa kweli kwa huduma hii iliyotolewa sasa hivi ni nzuri na nashukuru sana, maana imesaidia. Kwa hiyo kwa wazazi wengine ambao wana watoto wana shida kama hii wajitokeze, watoto wao walete wasaidiwe.
Naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.